Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wa ja'ala al-jahla dhulma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, ndugu kina mama, hivi sasa tumo ndani ya muda wetu wa kawaida na tukiwa kwenye somo letu la fiqhi kwenye kipindi namba 2 kuhusiana na hukumu za nifasi. Tayari kwenye darasa namba 1 tumejua ni nini nifasi na ni zipi hukumu zake. Walillahi alhamdu, tunatarajia kwamba wanafunzi mumezingatia vizuri, lakini bado tutakuwa tunaendelea na mlango huo kwenye kipindi namba 2 juu ya hukumu za nifasi. Na kwa darasa letu la leo tunaanzia hivi vifuatavyo, tukiwa kwenye suala namba 1, na suala linasema mata takunu damu nazilu nifasan, ni wakati gani inazingatiwa damu yenye kumtoka mwanamke ni nifasi? Hapa tusikilizane vizuri zaidi ya hivyo ambavyo huwa tunasikilizana, kwa sababu kina mama mnapata hasara kubwa kwenye ibada zenu kwa sababu ya kukaa majumbani na kuhisi ndo kwa huko mtaipata pepo. Mata yakunu damu nazilu, ni wakati gani itakuwa damu yenye kutoka nifasa ni nifasi yenye kumtoka mwanamke, ni wakati gani ile damu huwa inazingatiwa ni nifasi? Jim, jawabu: idha asqatat almar'atu, atakapoharibu mwanamke. Tukisema kuharibu kwa maana kaza, kwa maana mimba yake imeharibika njiani. Umefahamiana Kiswahili? Idha asqatat almar'atu, atakapoangusha mwanamke, kaangusha nini? Kwa maana kaharibu. Fala yu'tabaru damu nazilu, haitozingatiwa damu yenye kutoka minha kwake yeye. Fala yutabaru damu nazilu, haitozingatiwa damu yenye kutoka minha kwake yeye, dama bilfathi hapo haitozingatiwa kwa damu yenye kutoka kwake yeye dama nifasin, haitozingatiwa ni damu ya nifasi. Illa idha askatat, isipokuwa atakapoharibu yule mwanamke, kwa maana atakapomwangusha mtoto wake, ma tabayyana fihi, kwa kitu kilichodhihiri ndani yake, khalqul insani, umbile la mwanadamu. Si ni suali, mata yakunu damu nazilu, ni wakati gani itakuwa damu yenye kumtoka mwanamke nifasa ni nifasi? Jim, jawabu: idha asqatat almar'atu, atakapoharibu mwanamke, kwa maana akaangusha damu, hakuangusha mtoto, kwa maana kaharibu ile mimba yake. Fala yutabaru damu nazilu, haitozingatiwa damu yenye kutoka minha, kwa mwanamke yule, dama nifasin, kuwa ni damu ya nifasi. Illa idha asqatat, isipokuwa atakapoharibu, yani atakapoangusha, ma tabayyana fihi, kitu kilichodhihiri ndani yake, khalqul insani, umbile la mwanadamu. Tukisema hivi tunakusudia kwamba mwanamke akizaa chini ya miezi 4, kikawaida umbile la mwanadamu halidhihiri. Huyu damu inayomtoka siyo nifasi wala siyo haidhi, tutaambiwa, bali inahesabiwa ni damu ya ugonjwa kama istihala tu. Huyu mwanamke afanye ibada zake zote na damu yake, ajihifadhi kama anavyojihifadhi Mwanamke mwenye damu ile ya haidhi. Wanawake wengi hili hawalijui. Yeye mimba yake ikisha haribika mwezi wa kwanza au wa pili, tena haswali, hafungi, au huwa mnafanya vipi? Basi ile si haidhi wala sio nifasi. Ujihifadhi kama anavyojihifadhi mwenye damu ya istihala, ufunge, uendelee na ibada zako, kwa sababu damu ya haidhi ina muda wake, tumefahamiana maalumu, huwa inatoka. Na damu ya nifasi ndo tumeelezwa inatoka kwa sababu ya uzazi, baada ya kuzaa tu, au tumeambiwa kuna kauli kwa siku moja au mbili au tatu kabla ya kuzaa, lakini ikiwa damu hiyo imeshikamana na uchungu wa uzazi. Tumefahamiana? Sasa ikiwa mwanamke ataharibu kwa mwezi wa kwanza, wiki mbili, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka karibu minne, kikawaida huwa hazai kitu kilichodhihiri umbile la mwanadamu, basi azingatie hiyo si damu ya uzazi, hajazaa. Aonye huwa mnasema kazaa, kwamba ndo huyo mnakwenda kuni, mmechukua wenyewe, mnakwenda kuangalia mzazi. Huwa mnakwenda wapi? Kwa mgonjwa. Tumefahamiana eh? Kwa mtu aliyekuwa mgonjwa. Kwa hiyo mfahamu kama imekutokezea hivyo, hukuswali, hukufunga, Mungu anakudai. Tumefahamiana vizuri. Tunasema kwamba mwanamke atakapoharibu haizingatiwi damu inayotoka kwake kuwa ni damu ya nifasi, isipokuwa atakapoharibu kitu ambacho kitabainika ndani yake umbile la mwanadamu kupitia daktari au mkunga aliye mtaalamu. Watakhliqu, na ile kudhihiri umbile, watakhliqu, na ile kudhihiri umbile, la yabdau, haianzii fil hamli, katika mimba, kabla 80 yauma, kabla ya siku ngapi? 80. Siku 80 ndo kinajionyesha kitu kitu kidogo, lakini kwa kuzaa damu zito tu, we huna haidhi wala huna nifasi, we hujazaa. Watakhliqu, na ile kudhihiri umbile, la yabdau, haianzii fil hamli, katika mimba, kabla 80 yauma, kabla ya siku 80. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, kwenye tumbo la mama yake, 40 yauma, kwa siku 40. Ni tonyo la manii tu, siku 40 ni tonyo la manii. Thumma yakunu alaqatan, kisha manii yale yanakuwa ni kipande cha damu, damu zito zito, mithla dhalika, kwa mfano wa siku ngapi? 40. Ndio hizo siku 80 bado ni damu zito. Kwa hiyo ukizaa kwenye siku kama hizo, huo hauzingatiwi kuwa ni uzazi. Thumma yakunu mudghatan, kisha ile pande la damu lile linakuwa ni pande la nyamanyama, pande la nyamanyama, mithla dhalika, mfano wa siku hizo. Siku ngapi? 40. 4 mara 3 ni ngapi? 4 mara 3 ni ngapi? Semeni 12 kwanza. 4 mara 3 ni ngapi? Kwa maana 40, 40 na 40 ni siku 100 na ngapi? 20. Hapa ndipo linadhihiri umbile. Ni miezi mingapi? Miezi minne. Sasa kwa maana ukizaa chini ya miezi minne hujazaa, umeharibu, na wewe unazingatiwa si mzazi, hata tumbo likuume. We ulikuwa umefundika damu tu, mgonjwa, unazingatiwa we ulikuwa mgonjwa, huna mimba. Thumma yab'athu Allahu malakan, kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo kuwa mimba imefikia siku 120, ni miezi minne hiyo, Mwenyezi Mungu anampeleka nani? Malaika. Fayumaru, na huamrisha ule malaika, bi arba'i kalimatin, kuandika maneno manne.
Uko tumboni huamrishwa malaika kuandika maneno mangapi? Manne. Wayukalu lahu, huambiwa yule malaika. Wayukalu lahu, huambiwa yule malaika, uktubu amalahu, muandikie amali zake, matendo yake yote atakayoyapitia duniani kuyafanya, muandikie. Warizqahu, na riziki zake, usihangaike, riziki zako zimeandikwa tokea uko tumboni kwa mama yako siku uliopuliziwa roho. Wa ajalahu, na muda wake wa kufa. Hata ujitahidi vipi usije ukafa wewe kwa siku fulani au mwaka fulani, muda kuwa umefika, muda ulioandikwa utakufa. Wa shaqiyun au saidu, na huambiwa muandike mwema nini mbaya au mwema. Na huuliza yule malaika, humuuliza Mungu, je, nimwandike mwema au nimwandike mbaya? Si kwamba inabahatishwa hivi. Mungu alipoumba roho alijua roho hizi zitakwenda kuniasi hizi. Kwa hiyo vile roho yako ilivyo kiwiliwili wewe, ile roho yako inajulikana. Mungu ndo anamwambia ule malaika, mwandike shaqiyu, mtu mwovu huyo, mwandike mtu mwema, saidu, mtu mwema. Tumefahamiana vizuri. Thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha anapuliziwa ndani yake roho yule mwanadamu. Ina maana yale yote yanaandikwa, roho haijapuliziwa. Uko ndani ya tumbo la mama yako pale, pande la nyama linaandikiwa amali zako, riziki zako, muda wako, na kuwa ni mbaya au ni mwema. Hii ni siri kubwa sana hii, tumefahamiana. Na ndiyo ikawa pana umuhimu sana mtu aombe husnul khatima, mwisho mwema, kwa sababu hajui kaandikwa vipi. Mtu anaweza kufanya mali baina yake na pepo ikawa kama pana dhira moja tu aingie, yakatangulia maandishi yaliyoandikwa tokea tumboni kwa mama yake na akaingia motoni, akafanya mali za motoni na akaingia za watu wa motoni, akafanya mali za watu wa motoni na akaingia. Na huenda mtu akafanya mabaya baina yake na moto kama ni dhira tu aingie, lakini anatangulia maandishi yale ya kitabu chake, anafanya mali zile za watu wema, anakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwamba huyu ni wa motoni kwa uhakika, ila kwa mujibu wa matendo yanayotenda, matendo haya humwendesha mtu motoni. Lakini usije ukajihukumu mimi peponi bana, sina wasiwasi. Siku moja nilimkutia mwanamume mmoja mpumbavu, ananiambia, bana Mwalimu Saidi, mimi naona tusiwe na wasiwasi, peponi tunakwenda sie. Naambia unasemaje? Nasema tusiwe na wasiwasi, sisi tunakwenda peponi tu. Naambia sikiliza, umekosea kweli kweli, umuombe Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima. Lakini mtu huyo swala ni ya tabu, zaka hatoi, hija hajaenda, maasi tu kwenda mbele, lakini ananiambia tusiwe na wasiwasi. Nikasema ama huu ni ujinga. Ujinga kawaida yake ujinga hukuonyesha lile zuri kuwa ndiyo baya, na lile baya hukuonyesha kuwa ndiyo zuri, na lile lenye mapungufu ujinga hukuonyesha hili ndiyo kamili, na lile lililokamilia ujinga unakuonyesha hili lina mapungufu. Nikajifunza kitu kupitia mjinga yule. Anasema tusiwe na wasiwasi, sisi tunakwenda peponi tu, maana ndo tunafanya fanya mema. Hajui kabisa yepi ametakikana yafanyike kwake na nini kafanya na nini hajafanya. Kwa hiyo kila mtu ni haki yake kuwa na wasiwasi, kuwa na hofu. Hajui Mungu kamwandikia nini, na yeye ni wajibu wake kama ni yeye amuombe Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima. Bali Mtume kasema kwamba imalu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amali njema, kila mmoja atawepesishiwa aliloumbiwa. Aliyeumbiwa pepo atawepesishiwa kuzifanya amali za watu wa peponi, na kwake zitakuwa ni rahisi. Na yule aliyeumbiwa moto, yeye itakuwa ni rahisi kuyafanya yale matendo ya watu wa motoni yatakayowaingiza watu motoni, na amali njema zitakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo ni wajibu mtu kumshukuru Mola wake pale atakapojihisi Mungu kamuelekeza kwenye kheri, lakini na huku akiwa na hofu na kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala amruzuki husnu al-khatima. Kwa hiyo tunamalizia kwa mafuhumu ya hadithi hiyo tuliyoisoma, ambayo inaonyesha kwamba kwa siku 120 kwa siku 80 ukizaa hapo kwa nyuma au sawa sawa au kabla, yani hicho ulichokizaa haihesabiwi kuwa ni uzazi. Umepata istihala, wewe unahesabiwa. Tumefahamiana eh? Damu itakayotoka hapo sio damu ya uzazi. Ili uhesabiwe umezaa, iwe kihesabu kamili, umefika miezi mingapi? 4. Umepata 43 miezi mingapi? 4. Na pia uwe umezaa kitu kinachoonyesha huyu ni mwanadamu, kibichwa hiki, kijikono hiki, kiguu hiki. Tumefahamiana eh? Lakini kama utazaa damu zito tu kwenye miezi 3, na ndiyo aghlabu, au umezaa chini ya hapo hujazaa, hujahesabu, hujawahi kuzaa kama hujawahi. Tumefahamiana eh? Hiyo haiitwi kuzaa, kwa maana hiyo damu inayokutoka haikuzuii kufanya ibada. Ujihifadhi kama wanaojihifadhi wenye istihala, na ujihesabu wewe ni mgonjwa, ulikuwa mgonjwa, huna mimba. Sasa fadalla hadha alhadithi, imefahamisha hadithi hii ala anna alinsana, juu ya kuwa hakika mwanadamu yamuru budata marahila fil hamli, anapita marhala mbalimbali kwa ile mimba, yani anapita stage mbalimbali kwa ile mimba. Yamuru, anapita budata marahila, stage mbalimbali au stage nyingi, fil hamli, katika ile mimba. Kwanza 40 yauman nutfatan, kwa muda wa siku 40 mwanadamu huwa ni tonyo la manii. Thumma 40 ukhra, kisha 40 nyingine, alaqatan, anakuwa ni kipande cha damu. Thumma 40, kisha thumma 40 thalithatan, kisha 40 ya tatu, mudghatan, anakuwa pande la nyama nyama, pande la nyama. Thumma 40 thalithatan, kisha 40 ya tatu, mudghatan, anakuwa ni pande la nyama. Thumma yunfakhu fihi ruhu, kisha hupuliziwa ndani yake roho, baada tamami 120 yauma, baada ya kukamilia siku 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo kwa mujibu wa muda wetu tutaweka hapo. Ala kulli hali, kwenye darasa letu la leo namba 2 kuhusiana na haidhi, tukiwa kwenye babu nini kuhusiana na nifasi, tukiwa tuko kwenye babu nifasi, ilikuwa inahusiana na ile damu itakayomtoka mwanamke kabla ya kufikilia siku 100, siku 120. Je, itazingatiwa ile ni nifasi au siyo nifasi? Damu ambayo imemtoka mwanamke mwenye mimba kabla ya kufikilia siku 120, yani miezi 4, je, ile damu ile itazingatiwa kuwa ni nifasi? Tumeona kwamba haitozingatiwa kuwa ni nifasi isipokuwa huyu mwanamke azae kitu kinachoonyesha huyu ni binadamu, na hiyo haipatikani isipokuwa kwa kufikilia miezi 4 toka pale alipochukua mimba, na kuonyesha kwamba akizaa chini ya hapo hauitwi uzazi huo, chini ya miezi 4 yani, na damu itakayomtoka siyo haidhi wala siyo nifasi, bali hukumu yake ni hukumu ya istihala kama tutakavyokuja kuona. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapo. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu kamili, atupe ufahamu kamili, tujikosoe na tutubie kwa yale makosa yaliyofanyika huko nyuma kama ni wanadamu. Lakini mujue tu kwamba huenda ikawa mna deni kubwa mbele ya Mungu kwa sababu ya ukosefu wa kutokusoma, na mlikuwa ni Waislamu toka zamani, si kwamba mlisilimishwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.